Wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wamejumuika kwa pamoja kuwaaga wapendwa wao, huku serikali ikibeba jukumu la kugharamia mazishi, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametuma salamu za pole.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakupeni pole sana. Majeruhi wa ajali ya jana wanaendelea vizuri kwa taarifa nilionayo mpaka asubuhi ya leo. Tunao wawili ambao wamepelekwa Mbeya kwa uchunguzi zaidi. Tuheshimu na tujali watumiaji wengine wa vyombo barabarani, lakini tuheshimu na tujali watumiaji wengine. Humo humo kuna watumiaji wa vyombo vya moto, kuna watumiaji wa baiskeli, kuna watembea kwa miguu, kuna wanyama wafugwao na waporini. Hatuwezi kusema barabara hii ni kwa ajili ya watu wenye magari peke yake.
Na kutokana na ajali zinazotokea mara kwa mara zikihusisha gari za kampuni hiyo iliyoua wanafunzi, mwenyekiti wa wamiliki wa mabasi ametoa msimamo wao, na mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Masache Kasaka akatuma ombi kwa serikali.
Ni kweli siku chache zilizopita na sisi kama wamiliki tumeona basi kampuni hii ikiwa imegongana na gari la wanafunzi. Lakini pia jana kampuni hii tumeshuhudia tena ikiwa imegonga wanafunzi wetu wakiwa kwenye mazoezi. Mheshimiwa DC, wajibu wetu sisi kama wamiliki ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa wananchi wetu. Sisi kama wamiliki wa mabasi tunahakikisha tunaenda kumtafuta dereva huyu popote alipo, ili madam aje akumbane na mkono wa sheria.
Tuendelee kuiomba serikali iendelee kuisimamia sheria hasa za usalama barabarani, ili watumiaji wa barabara waendelee kuheshimu barabara na watumiaji wengine wa barabara.
Bwana Kedron Mbwilo, mmoja wa wazazi aliyepoteza kijana wake, anaeleza ndoto za mtoto wake zilivyokatika, huku wananchi wakituma ombi kwa serikali.
Kijana wangu alikuwa form 3 na wengine walikuwa ni form 4 ambao bado ni watoto wadogo, lakini tuzidi kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwapa neema na mapumziko yaliyo salama.
Naomba madereva wawe waangalifu barabarani, hakikisha usi overtake barabarani kabla hujaona mbele kuna nini, kwa sababu tunaona kabisa vifo vya watoto hawa sita vinatokana na uzembe tu wa dereva.
Na mwisho hapo Mheshimiwa mkuu wa wilaya atafanya zoezi moja la kukabidhi kila familia mwili wa kijana wetu.
Vilio na simanzi vimetawala baada ya kumalizika zoezi la kuaga miili hii na serikali kukabidhi kila familia wapendwa wao. Nikiripoti kutoka viwanja vya shule ya sekondari Chalangwa, halmashauri ya wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, Rebecca Kinyunyu, ITV.
Kwa kila familia ataukabidhi mwili. Hilo zoezi litafanyika na Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu wa wilaya Chunya kwa kukabidhi wale wafiwa mwili.